Na yeye.
Nikae pia.
Ngoja.
Nataka tu niambie wewe.
Ngoja.
Kuja hapa, nataka uniambie.
Ngoja.
Niambie tu vizuri.
Ngoja.
Niambie.
Ngoja.
Niambie wewe. Nashindwa kuninyang'anya hapa.
Ngoja. Ngoja.
Nashindwa.
Nini wewe toka na wewe toka hapa.
Wewe toka hapa.
Wewe toka.
Nataka niambie tu vizuri nijue huyo ni mtu gani hapa anasema kwa hiyo simu yake.
Wewe toka. Wewe toka wewe ngoja. Ngoja wewe ngoja.
Nataka nijue huyu mwanaume hata nijua.
Ngoja.
Nataka nijue leo hii.
Ngoja.
Kuja hapa.
Ngoja enda utaenda kwenu.
Unaniambia nini wakati umeni?
Utaenda kwenu.
Nataka niende nikajinyonge nikufe.
Utaenda kwenu. Enda. Enda. Waende wasome katika kitabu ya Second Corinthians, First Corinthians. Yes. Kuhusu 7:1 downwards inasema mwanamke anafaa kuwa chini ya mwanaume.
First Corinthians inasema nini? Bwana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, kama kawaida wewe unajulikana kama BrightonTheePL, na kama kawaida leo nimejituma ndani ya streets jamani, hapa nahakikisha kwamba na make sure hizi streets za Pipeline, kwa maeneo ya Pipeline mahali panajulikana kama Kware jamani, eh? Nahakikisha kwamba na sanitize each and every couple, tujue ya kwamba watu wako fresh kwenye mapenzi yao bila kudanganyana kwenye mapenzi pale, au sio? Anyway guys, keep on subscribing at BrightonTheePL kama wewe ni mgeni pale jamani, na kusihi kwa moyo mkunjufu zaidi usubscribe tufika 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So niko hapa naangalia angalia nione kama kuna ma couples, sijui itakuwaje. Acha niendelee kutembea tembea, acha nione kama kuna ma couples ndo tuone itakuwaje. Sijui director, hebu nianzie huyu ndo nione ni aje, nione kama naweza msanitize eh. Yes. Sasa naweza kuongelesha kidogo?
Kuna mtu ananiita hapa.
Kuna mtu anakuita kidogo. Uwezi nipea 2 minutes nikuongeleshe? 2 minutes.
Ananipigia simu anaenda kazi.
Naenda kazi. Oh, sawa basi nitakutafuta siku nyingine. Anyway guys, acha niendelee kusanitize hapa nione itakuwaje. Naona kuna macouples fulani wanatoka huku, macouples wa nguvu. So ladies and gentlemen, acha nifike pale, sitaki uone kamera. Director acheza kama wewe, alafu tuone mambo yatakuwaje. Acha tuone mambo yakoje. Saseni, uko poa?
Poa.
Eh.
Naona mnatembea tembea tu.
Unatembea tembea hata nimeona ni kama wewe na wewe unatafuta Mungu.
Natafuta Mungu.
Unaona ni kama unatafuta Mungu.
Wewe ni pastor kwani?
Wewe mimi ni pastor.
Oh.
Kwani hujui ni silaha ya kupigana na adui shetani?
Nimeona wewe ni pastor kweli. So pia mimi napita pita hivi. Sijui umejua watafuta Mwenyezi Mungu?
Lazima mtafute Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Hii dunia tunakaa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yes.
Sasa pia mimi napita pita hivi. Niko kwa shughuli fulani inajulikana kama Couple Lot. Sijui kama unaijua.
Unaisikianga tu.
Unaisikianga?
Nafanyanga kuisikia tu. Unless utuambie mbele ya hapo.
Kwanza huyu ni mpenzi wako ama ni nani kwako?
Si huyu si ni mama watoto.
Huyu ni mama watoto? Vizuri sana. Sasa mimi usanitize ya watu ambao wameoana ama watu ambao wako kwenye mahusiano ya mapenzi. Labda
Ngoja kidogo, hiyo unajua unaongea lugha ambayo mimi bado kama mimi sijaifahamu. Unajua naongea lugha ingine sasa hata mimi sijaelewa. Kusanitize ni kumaanisha nini?
Kusanitize ile hali ambayo unaniruhusu kama utakubali, napitia kwenye simu yako pale, naangalia kwenye messages na WhatsApp nione kama uko loyal, yani uko mwaminifu kwenye ndoa yako ama unacheza bibi yako, kama bibi yako anakucheza. Ndiposa sasa tunahakikisha kwamba tuone kama mambo yatakuwa fresh ama kuna vile mambo yatakuwa mbaya tena.
Mimi nilikuwa nadhani unasema ati utatupea ile nia ya kusanitize. Sasa wakati umesema kusanitize nilikuwa nafikiria unasema unataka kusanitize mikono.
Oh, si ile ya kusanitize mikono.
Oh.
Samahani kwa hilo.
Oh.
So sijui kama mtanikubalia nini wa sanitize sasa, hiyo ndo tunaita kusanitize.
Mimi niko sawa, naweza kupea simu. Mimi niko sawa.
Uko sawa? Ehe. Sasa wewe kwanza labda umesema wewe ni pastor, labda kuna wale washirika wako watakuangalia pale. Labda unaweza sema jina lako, wakikuona wajue nyewe tumepata pastor wetu pale na ni mtu ambaye ni mwaminifu kwenye mahusiano yake ya kimapenzi.
Mimi naitwa Pastor NDAWA. Ile inajulikana sana ni Pastor NDAWA.
Pastor NDAWA, wewe unatokea maeneo gani?
Pastor NDAWA. Mimi natokea eneo la Machakos ama UK, Ukambani.
Ukambani.
Yes.
Alright. Mambo vipi mrembo? Wewe unaitwa aje?
Poa sana. Naitwa Reza.
Naitwa Reza. Reza anatokea maeneo gani?
Nitokea Kisii.
Hii ni combination ya Mkamba Mkisii. Ladies and gentlemen, combination ya Mkamba Mkisii hapa. Acha sasa tuwa sanitize tuone mambo yatakoaje. So pastor, utaniruhusu nipitie simu zenu pale ndani tuone kama mko loyal ama kuna vile itakuwaje. So they always say ladies first, eh? So ningependa nianze na mpenzi wako hapa pastor, Tuone mambo yatakuwaje. Kwani pasta, acha nikuulize swali.
Uliza.
Unapenda mpenzi wako yani kana kwamba umembaia simu kubwa kuliko yako ama ingine umeacha wapi?
Mimi nakuanga na hiyo. Unajua watu ni wa maana sana. Kwa sababu kama si hao watoto wangu wangekuwa vile wako. Kama si mama watoto wangekuwa vile wako.
Ni kweli.
Mimi wanga most of the time most of the nakuanga nje kidogo. Na saa ingine nikirudi napata kila kitu iko sawa katika familia. Yeah.
Na labda mmekuwa kwenye mahusiano ya mapenzi kwa muda upi?
2004.
2004.
Yeah.
Mwaka 2004. Wewe unakumbuka mwaka?
Nakumbuka hadi tarehe.
Ilikuwa lini?
Mwaka 2004 tarehe 6.
Jamani mpenzi mtazamaji, hawa ni watu ambao wanapendana zaidi ya kupendana hapa. Lakini kidogo pale naona kuna vile ambavyo mpenzi wake ako na woga, sijui labda mambo yatakuwa vipi. Anyway guys, let me not judge. Acha nianze na simu ya mpenzi wake. They always say ladies first. Sasa ningependa nianze na simu ya mpenzi wake hapa hivi, ni sanitize, alafu tukipata wako fresh zaidi pale, unajua nyinyi pia tunawa encourage pale, kama kuna yule mtu ambaye ana cheat kwenye mapenzi, tafadhali asije akacheat tena. Na nimesikia ni pastor, tukimaliza hapa ama labda sijui tukianza ama tukimaliza ndo ataova. Sasa yeye ndo ataniambia tutafanyaje hayo mambo. So naomba unisaidie simu yako hapa. They always say ladies first. Pastor, tukifanyia hiki kitu kuna vile ambavyo wewe unaombanga ama tuanze directly?
Kwa sababu tumekutana kwa barabara na ulisema tuliingia direct wakati ulianza kutuongelesha na kutuambia tuombe.
Hata mimi mwenyewe sikuwa najua kama wewe ni pastor.
Acha tuendelee tu.
Acha tuendelee tu. Sawa. So ladies and gentlemen, kuna vile upepo unanisumbua kidogo, lakini natumai mtapata sauti yangu kwa njia ambayo ni mbadala tena zaidi. Naomba nifungulie simu yako hapa kidogo, tuangalie mambo yatakuwaje pale ndani. Guys, tafadhalini. I know kama wewe ni mgeni pale, just subscribe kwa channel yangu. Subscribe tufike 100,000 subscribers. Alafu Mungu aliye juu atawabariki zaidi. Tukimaliza hapa, tukipata mambo yatakuwa fresh zaidi pale, nitaambia pastor niombee bana, anifungulie mibaraka pale tuone mambo yatakuwaje. So pastor, ningependa tuanze na call logs hapa hivi, tuone kama mpenzi wako huwa anaongea na mtu yope sana sana. So labda hapa ndani umesave aje mpenzi wako?
Pastor.
Umemsave kama pastor. Yaani wewe unajua mimi nilikuwa natarajia kwamba mpenzi, yani mpenzi wako ungekuwa umemuita jina kama husband, eh? Jina mzito, jina lenye liko na nguvu bana we. Ama kuna vile ambavyo hujiamini?
Najiamini lakini naona hata hiyo ni jina ya heshima kwake.
Kuna vile wewe ni mwaminifu kwenye mapenzi yenu ama kuna vile ambavyo si fresh zaidi? Kama sijaanza kuendelea kwenye ndani pale, unajua ni heri useme wewe mwenyewe kama kuna vile ambavyo una cheat pastor hapa bila yeye kujua, tusije tukaingia pale ndani kaleta lawama.
Hakuna kuchiti na yeye.
Uko loyal kabisa, wewe ni mwaminifu.
Yeah.
Alright, pastor, nasikia mpenzi wako ama bibi yako hapa, mama watoto, anasema ya kwamba ni mtu ambaye ako mwaminifu kwenye mapenzi yenu ya ndoa.
Nimesikia kistaja kwa sawa.
Umefilaje? Yani kwa mfano tukishamaliza kusanitize tupate ya kwamba ni mtu mwaminifu, anakupenda wewe peke yako, hana mwanaume mwingine pale nje, utafanya jambo lipi labda pale?
Langu ni kushukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Yeye pastor, Mwenyezi Mungu ako anatembea naye. Naomba unifungulie tena simu yako, naona pale imejifunga yani. Alright. So pastor, nataka tuangalie hapa kwa call logs. Hebu tuone hapa. Wenyewe hapa naona anaongea na mtu fulani anajulikana kama Dengela. Dengela ni nani mwanadada?
Huyu ni bradhangu mdogo.
Brother yako mdogo. Okay, hivyo leo ndo umeongea naye kidogo pale. Right, sisemi kitu hapa. Naona umepigia pastor 16 hours ago na amekusave na emoji fulani ya mapenzi hapa. Amekusave na ile emoji ya mapenzi. Pastor naona unafurahia zaidi. Pastor anafurahia zaidi jamani. Unajua ikifika hapa kama pastor anaona mapenzi ni yake ama mapenzi ni lake peke yake, kuna vile ambavyo anajihisi mzima mzima yani mwenyewe pale. Hapa naona hakuna kitu kingine. Hebu naomba unifungulie hapa WhatsApp. Tuone unaongeanga na nani sana sana. Kuna yale majina ya kuanga fishi pale ndani kama jina kama her darling husband, queen. Lakini haiziita mtu queen, eh? Acha tuangalie hapa. Acha tuangalie hapa Habi, jina kama Habi. Habi naona anaita mpenzi wake hapa, ila mpenzi wake naona ako na simu ya kabambe. Pastor, kuna simu nyingine ya WhatsApp, simu nyingine kubwa.
Mi sina simu ingine mbele wala mbele nyuma. Hiyo ndio simu niko nayo.
Hiyo ndo simu uko nayo.
Hiyo ndio ni simu niko nayo.
Alright.
Endelea kuangalia tuone mambo yakoje hapa ndani. Hapa naona hakuna jina mbaya hapa. Hebu tuangalie kwa status privacy. Hapa naona kila kitu kwa fresh zaidi. Acha tuangalie hapa kwa normal messages. Huyu mwanadada naona kuna mtu fulani anajulikana kama Rosbel Okioma. Huyu ni nani alikutumia shilingi 727? Huyu ni nani labda?
Huyu alikuanga sistangu.
Alikuanga sistako. Sasa hivi si sistako tena, ama unatumia Kiswahili kipi mwanadada? Alikuanga sistako.
Ah, ni sistangu bado.
Alikutumia wakati mwingine pale uliopita.
Eh.
Anyway guys, mpenzi wa pasta anajulikana kama Reza. Nimeona kwamba ako fresh, yani ako clean zaidi, yako clean. So sijui niingie kwa simu ya pasta hapa ndani ndo tuone mambo yakoje. Pasta, simu yako iko na security ama ni ile ya kutoa tu simple?
Yangu tu ni simple.
Alright. So pasta, uko na uhakika ya kwamba wewe ni mwaminifu kwenye ndoa yako ama kuna vile ambavyo tunaweza haribu? Kama unajishuku jamani, sitaki niingililie hapa kwa simu yako. Ni heri useme kabla sijaanza. Wewe ni mwaminifu kwenye ndoa?
Mimi ni mwaminifu kwa ndoa.
Wewe ni mwaminifu. Umesevaje mpenzi wako kwenye simu yako pale ndani?
Wife, wife, wife.
Umemsave kama wife.
Yes.
Right, sisemi kitu mpenzi mtazamaji, ukisikia kama ameseviwa wife, unajua kwamba mapenzi yanatawala. Naona kuna mtu fulani anaitwa Magi. Magi ni nani? Pastor?
Mwingine sister yangu.
Sister yako. Pastor na bibi wanapenda kupigia mandugu zao sana. Hawa watu ni watu ambao wanadhamini familia zao za nyumbani pale. Hebu tuingie hapa kwa messages, ndio sijaona kitu kibaya. Pastor, naona kuna mtu fulani umesave kama Queen. Queen of my heart. Queen of my heart ni nani? Ndio hii hapa.
Haya, sema sasa.
Pastor, huyu Queen of my heart ni nani?
Huyu ni mtu tu, ni mshirika tu, nilikuwa nimeenda kutibu. Na ni wakati tulifika huko ikawa hasa alikuwa anahitaji maombi. Na nikaona hasa tukimuombea kama na wale wengine anaweza kuwa sawa, ndio tukamuita.
Queen of your heart ni mshirika.
Ni mshirika tu, tuliandika tu mshirika.
Are you sure ni mshirika wako? Hilo nataka tu ulitatue sasa hivi.
Ni mshirika wangu.
Mshirika wako unamsave queen of my heart, ili hali mimi umenisave wife.
Si wife ndio ya muhimu sana kwako.
Hiyo sio jina ya muhimu.
Sasa ungelikuwa unataka nikuandike nini?
Kwa roho yako nani ako huko?
Si ni wewe?
Kama ni mimi, na mbona umefanya kumsave hivyo?
Kwani kuna shida?
Yeah, kuna shida kubwa sana.
Aje?
We uone ni shida ama unataka tu nibadilishe karakta yangu saa hii ujue venye nakasirika venye nakuwa.
Sio badilishe, kwani shida iko wapi? Itatokea wapi?
Unajua hii Biblia yako yenye unatembea nayo hapo ukisema ni pastor, sioni hata inakusaidia nini. Queen of your heart ni nani?
Nikwambia ni mshirika.
Mshirika mgani huyo mwenye una save queen of my heart?
Tulienda kuombea.
Ukienda kuombea watu, hiyo sasa ndio tekniki ya kutumia, eti unaenda kuombea watu ndio usave queen of your heart. Ili hali hata watoto ni kama hutaki si ungesave hata mtoto wako queen of your heart. Kama mimi utanisave hiyo jina sasa.
Sasa ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka aje?
Labda hapo ndani hatujaona kwamba kuna kitu kibaya, ila naona huyu mwanadada anayejulikana kwa jina la Reza, naona amekasirika kwamba ameona mpenzi wake amesave mtu mwingine pale kwenye simu yake kama Queen of my heart. Hebu nipitie messages tuone mambo yakoje. Sija ameandika ambari ya asubuhi, nitakuja Pipeline mida ya saa 6. Alafu nikupata wapi? Darling, niko kwa nyumba hata sina sukari leo.
Darling ni nani?
Wewe unaniuliza ni nani?
Nataka uniambie darling ni nani?
Wewe ni nani? Wewe ni
Darling ni nani?
Msipigane kwanza, msipigane.
ngoja, ngoja, wewe
Ngoja
Darling ni nataka
ngoja.
kwanza, ngoja
Ngoja
kujua uniambie.
ngoja
wewe ni nani wewe?
Unashinda tu ukisema mapasta wa nini hapa?
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe?
Darling ni nani?
Ngoja, wewe ni nani wewe?
Nataka uniambie. Nataka uniambie.
Wewe ni nani? Wewe ngoja, wewe ni nani?
Nataka uniambie darling ni nani? Sasa hivi nataka kujua.
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani?
Nataka nijue. Ni mimi ni nani? Si mimi ni bibi yako.
Acha msipigane tafadhali, msipigane kwanza.
Na wewe?
Hebu tuongee kama watu wazima, tuongee tafadhali tujue mambo yakoje. Mbona umekasirika hivyo yani?
Mimi nataka niambie huyo mwenye ananiandikia message darling ni nani? Hiyo ndio nataka tu aniambie sasa hivi.
Pastor Darling ni nani?
Si mtu kama yeye.
Ah, niambie darling ni nani?
Ngoja wewe,
Mtu kama mimi nani?
Hebu tuongee, tuongee, tuongee kwanza.
nataka uniambie, ngoja kwanza.
Na mbona mimi
Ni mtu kama wewe. Unatakaje wewe, unatakaje wewe?
umenisave kama wife?
Ngoja. Wewe ngoja, unatakaje wewe?
Wife ya nini? Nataka uniambie sasa hivi.
Wewe ni mtu kama wewe, unatakaje?
Hebu tuongee tafadhali, tuongee kwanza.
Mtu mgani? Mgani huyo mwenye sijui?
Ni mtu kama wewe.
Mgani mwenye sijui unanipeleka makanisa hapa na mabiblia kwa mkono?
Wewe unatakaje?
Eti unasema yani pastor unahubiria watu.
Ndio.
Nataka uniambie darling ni nani sasa hivi?
Ni kama wewe.
Kama mimi aje sasa?
Wewe ngoja, ngoja.
Huyu anaitwa Queen of my heart. Amemsifu kama Queen of my heart, lakini yule mwingine anamuita kama darling. Jamani, hebu ondoka hapo toto kidogo, fika nyumbani ukasome. Queen ni nani? Queen of your heart ni nani?
Jibu hiyo swali.
Ngoja, kwani wewe ndio unauliza swali?
Ni nani?
Ni mpenzi yangu.
Queen ni nani?
We?
Mpenzi mgani huyo? Hivyo unashinda ukinidanganya hapa.
Wewe ngoja, ngoja.
Usipigane, acha kupigana, acha kupigana.
Unashinda.
Acha kupigana.
Nini wewe toka na wewe toka hapa.
Wewe toka hapa.
Wewe toka.
Nataka niambie tu vizuri nijue huyo ni mtu gani hapa anasema kwa hiyo simu yake.
Wewe toka. Wewe toka. Wewe toka wewe ngoja. Ngoja wewe ngoja.
Nataka nijue huyu mwanaume hata nijua.
Ngoja.
Acha kupigana.
Nataka unijue leo hii.
Ngoja kwanza, wewe ngoja.
Hebu msipigane wallahi, msipigane.
Ngoja kwanza, leta.
Ai ai ai. Pastor.
Niambie tu nijue.
Ngoja kwanza, useme.
Pastor unataka ai, hebu songa hivi.
Hata wewe songa. Mwende huko.
Pastor, shida ni gani?
Mbona mnataka kunichapa?
Hakuna mtu anakuchapa. Unajua wewe ndio umepatikana kwenye mapenzi una cheat.
Mimi nimependa mtu, mtu akipenda mtu amependa.
Hebu mwanadada naomba utulie kidogo. Pastor ajieleze mbona amefanya hivyo la. Pastor, shida iko wapi?
Huyu mtu namuona huyu. Nikimwambia nipikie chai, anipikie nguo pasi. Apange nguo zangu za kwenda kanisa mzuri, afanye.
Afanyi yani.
Anataka nifanye kazi gani?
Hey, ladies and gentlemen.
Wewe nilikuoa, ngoja, ngoja, ngoja.
Ushinde ukabeba hizo nguo zako upelekange huko.
Ngoja. Wewe ni wakati nilikwambia ukuje, nilikuoa uone nifanye hivyo.
Sijui director unaweza mulika pale vile watu wamejaa bana, wanashindwa hii story gani pastor mzima unachiti kwenye ndoa jamani. Pastor, tutafanya jambo lipi hili sasa? Wewe ni kweli na vile pastor anavyosema kuna vile ambavyo haumshughulikii vile bibi kwa kawaida anafaa kufanya.
Sasa nataka nikuulize, kama yeye mwenyewe hata umeme wenyewe alipangi huko kwa nyumba token, nitapiga pasi na nini? Hata makaa yenyewe anunui. Labda ananunua kwa queen yake, basi achukue hizo nguo apelekange huko akampigie pasi.
Pastor.
Mimi naona sasa kuanzia saa hii you are no longer my wife, utaenda. Nitakufukuza uende. Na niende.
Na hao watoto wenye tumezaa na wewe basi utawarudisha kwenye walikuwa, ndio niende na unirudishe penye nilikuwa. Niende kwetu.
Hakuna shida. Hakuna shida kama utawamesa uende na wao.
Niwameza aje sasa wewe
Ngoja, utawamesa uende na wao.
Tulia.
venye ulifanya hivyo ndivyo utafanya tena, warudi venye walikuwa. Umesikia?
Hebu tuongee kama watu wazima tafadhali.
Tuongee.
Haina haja ya kupigana. Unajua tunatafuta suluhisho.
Tuongee.
Isingekuwa ni mimi hapa, aungejua labda kama pasta kuna vile ambavyo anakudanganya kwenye mapenzi, sio? Unafaa kunishukuru mara ya kwanza kabla mjaanza kupigana pale. Labda pasta kuna vile ambavyo naona anasema kwamba kuna kitu ambacho ama kuna kiini chake cha kukudanganya kwenye mapenzi yako. Ndo nataka tuongee vizuri kama watu wazima, tusikizane tafadhali. Unajua kupigana si suluhisho. Kupigana si suluhisho. Pasta, si ni kweli?
Ni ukweli.
Yeah, sasa hebu tueleze.
Na hasira ni hasara. Na hasira huwa.
Pasta, sasa shida ni gani?
Mimi shida ni moja. Sasa ile mimi naenda kanisani kuomba. Nikikuja late ananiambia nimetoka kwa Queen. Nikienda kwa washirika kuombea washirika ananiambia si kuenda kuombea washirika. Unataka niende wapi?
Yeye mwenyewe sasa hivi amesema huyo queen wake mwenye amesema queen of my heart anaendanga akimwombea. Hata ukiambiwa vitu kama hizo na kwa simu amemsave hivyo, unaweza chukulia aje? Ma message ndizo hizo. Darling, tutapatana wapi? Darling ni nani?
Wewe unataka aje?
Sisi tunataka aje? Darling ni nani kwako?
We? Pastor, who is queen of your heart nani? Tafadhali naomba ufungue tu roho. Unajua wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sio? Naomba ufungue tu roho useme ya kwamba labda huyu ambaye umesave queen of your heart ni nani? Umesema ni mshirika, mara pale ni mtu ambaye unafanyia maombi. Unajua kuna vile umenichanganya pia mimi mwenyewe, yani sijaelewa, sijapata kujua ya kwamba labda huyu ni nani. Ningependa ufungue roho tujue kama queen of your heart kama ni mpenzi wako wa pili, kama sijaendelea kusoma hizi message zote jamani. Unajua itakuwa ni aibu sana. Hata naona kwanza anakupigia hapa. Utaongea na yeye.
Acha akae. Acha akae kwanza.
Queen of your heart ana call. Ladies and gentlemen, sijui story itakuwaje.
Acha akae kwanza. Acha akae kwanza. Sasa wewe kuanzia saa hii jua kwamba you are no longer my wife, nitaenda kwa Queen. Uliniambia niende kwa Queen, nitapelekea Queen anipikie nguo pasi mzuri, apike kiatu rangi. Angalia vile hiyo kiatu imepalala, angalia. Iangalia vile imepalala.
Kitu ya kwanza nataka ufanye kama unataka kuenda kwa hiyo queen of your heart. Sijakataa, mimi hata siwezi kukataa ukienda huko. Eh? Uone sasa venye nilikuwa beautiful woman, nimekufanyia kazi yote, nimekuzalia watoto ndio hao, wengine wamekaa wakubwa, hata wengine wameleta wajukuu. Sasa umeanza kunidharau mimi. Juu sasa nimezeeka, umeona queen of your heart pale, hutaki kunipea hata heshima yangu. Eh? Hutaki.
Kuja hapa.
Acha kwanza.
Hutaki kunipea hata, hutaki hata hata wacha tu nipige nduru watu wasikie.
Hakuna. Hakuna. Hakuna, wacha, piga. Piga.
Nataka tu niambie.
Piga.
Acha tuongee.
Piga.
Nataka hiyo vita Huwezi niona hapa wakati sasa umenifanya hapa nimekaa nimezeeka alafu uanze
Piga. Wewe si utoke hapa nimuweke. Ngoja wacha nimwekelee moja.
Usipige mwanamke,
kuniambia nini?
Ngoja, wacha nimwekelee moja.
usipige mwanamke. Usipige mwanamke.
Wacha nimwekelee moja hata wewe.
Wewe usipige mwanamke.
Hata wewe nitakuwekelea.
Tafadhali.
Hata wewe nitakuwekelea.
Nataka tu uniambie tu vizuri.
Ama uende na yeye.
Sasa wacha tu nikae chini.
Ngoja.
Nataka tu uniambie wewe.
Ngoja.
Kuja hapa nataka uniambie.
Ngoja.
Niambie tu vizuri.
Ngoja.
Hebu acha kupigana.
Niambie.
Acha kupigana.
Niambie wewe.
Ngoja.
Acha kupigana kwanza.
Ngoja. Muende na yeye. Nimekubia yeye, enda na yeye.
Hebu.
Niende aje? Hakuna kwenye
Muende na yeye.
Hebu.
nitaenda, nitakufuata wewe.
Tulia, tulia.
Muende, enda na yeye.
Tulia. Aya, mnaleta aibu bana. Una ai. Pastor.
Ona wewe sasa unabeba Biblia kwa mkono, unarudi kusema wewe ni pastor.
Hii ni silaha. Hii ni silaha.
Ni watu gani utaenda kuhubiria pale kama kwako kwa nyumba hutaki kuirekebisha?
Hii ni silaha. Hii ni silaha. Wewe ni mama kisirani.
Kisirani aje?
Kwa nyumba. Usipigane tafadhali. So mbona labda unapenda kupigana?
Wewe ni kisirani kwa nyumba.
Siko baya. Si tuongee tumalize hii kitu tafadhali. Acha kupigana tafadhali.
Hiyo kitu inauma sana. Inauma. Mtu umekaa na yeye miaka hiyo yote. Umekaa na yeye kwa nyumba. Umezaa watoto. Sasa hivi mtu ameanza kwenda nje, kwenda nje, kwenda nje. Ninachukua naenda kuvulia watu manguo pale. Pesa yangu kidogo napata na nanunulia watoto chakula. Hata kulipa token halipi, chakula hanunui. Kila kitu ni mimi. Alafu anaanza kuniambia queen of your heart darling.
Hebu nikuulize, hii nguo nafikiri ni ya shilingi 2. Hii.
Wewe ndio ulinunua hii nguo.
Ngoja, hii nguo ni ya shilingi 2.
Hata usiguze nguo yangu.
Ngoja, wewe hii nguo ni ya shilingi 2.
Msipigane, msipigane.
Usiguze nguo yangu juu kununua. Usiguze.
We. Pastor, naomba ushike simu yako. Sitaki kuendelea kusoma messages zako.
Hata ungenipea simu nipasue.
Shika. Shika.
Nitaichukua.
Pastor, mbona nimesanitize pastor wawili so far? Mbona mna cheat na nyinyi ni watu ambao mnahubiria watu wa Mungu? Tafadhali.
Sisi ni wanadamu kama watu.
Kama kuna uko nayo capacity ya kuwa na bibi.
Wanadamu, mbona unaoa? Si uchiti ukimaliza ndio uoe.
Wewe, hii story sasa itakuwaje?
Ona sasa aibu yenye umeniletea kwa barabara.
Haina shida.
Mimi nikijua tu ni mwanaume mwenye napenda, nampenda kwa roho yangu yote.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Lakini wewe sasa aibu umeniletea tu tukite.
Hiyo ni yako.
Eti tunatoka kanisani. Hata washirika wakisikia.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Pastor, washirika wako wakijua kweli kuna vile ambavyo unadanganya mpenzi wako kama bibi yako kwenye mapenzi, atafanya vipi yani?
Yeye ndiye ataona chenye atafanya.
Yaani unapigana ukiwa na Biblia kwa mkono?
Hii siachi, ni silaha yangu. Yu kama si ningekuwa nimeshamlalua. Hii ndio inaniguide.
Reza, sasa umesema tutafanyaje hili jambo?
Sasa hivi unaona tumekaa na hiyo miaka yote, tumezaa watoto. Anunui chakula kwa nyumba, hakuna kenye anafanya. Yeye kazi yake tu akuja apate nguo imevuliwa, hata hajui sabuni inanunua, sabuni ina cost pesa ngapi. Yeye tu ni kuvaa nguo, hata nywele angalia venye iko. Hata nimepata tu mzamaria mwema hapa akanipea, nikaenda tu 30 bob, nimefanya broda ya 30. Eti ni bibi ya pasta kweli? Msikie tu bibi ya pasta na nywele kama hii. Alafu tukiangalia kwa masimu zake unapata huyo queen ako na nywele ile yenye inametameta hadi huko chini. Lakini mimi bibi wa nyumba mwenye hata nimemzalia watoto ananifanya hivi.
Namchapa huyu. Huyu nitamchapa huyu.
Pastor,
Huyu nitamchapa huyu.
Unanichapa nini? Huwezi nichapa hapa.
msipigane,
Huyu nitamchapa huyu.
Huwezi nichapa.
ngoja, ngoja, ngoja tuongee.
Huwezi nichapa nakwambia.
Huyu nitamwekelea huyu.
Wacha tu nikwambie ukweli.
Huyu nitamwekelea huyu.
Msipigane, msipigane.
Wacha niseme ukweli.
Nitakuwekelea.
Pastor, huyu queen of your heart ni nani? Tafadhali.
Mpenzi yangu.
Yeye anatokea wapi yani?
Sababu huyu hafanyi majukumu yake.
Sasa unataka nifanye majukumu gani?
Wewe ni kweli unafanya unamwoshanga nguo?
Kiatu, angalia kiatu vile inakaa.
Sikia nikwambie. Tukiwa kwa nyumba, mwanaume si anastahili kuprovide ndio nipate hiyo pesa. Mimi nichukue niende kuvua manguo za watu pale ndio nipate pesa hata ya kupea hao watoto wako wenye tumezaa na yeye. Si unaona? Yeye sasa nitatoa wapi pesa hata ya kununua rangi nimpakie rangi kiatu? Na unasikia ananiambia kuna queen of your heart. Si basi anipe pesa ninunue rangi. Juu hii yangu yenye anaenda kuvulia watu nguo pale ndio nanunulia watoto chakula kwa nyumba ingine nalipa rent.
Uko na watoto wangapi?
Watoto wawili. Wawili.
Nani na nani?
Wote ni vijana.
Ni kweli pastor?
Ni ukweli.
Na hao watoto wote ni wako?
Si ndio?
Wewe unawapenda watoto?
Watoto nawapenda, yeye anawachukia.
Na mbona unasema labda nawachukia? Juu nimesikia mpenzi wako anasema ya kwamba anaosha nguo, anafulia watu.
Sangu anivulii, lakini anaenda kuvulia za watu.
Si anatafuta pesa pastor.
Pesa nampeanga.
Kwanza kanisa yako ni gani?
Kanisa yangu inaitwa Yes.
Iko mahala wapi hapo? Washirika wako kwanza. Iko wapi?
Iko huko ndani ndani huko.
Hapa pipeline huko.
Huku ndani.
Unaweza kubali tuende tufike kwenye kanisa lako huko ndo tuongee haya mambo vizuri. Juu nimesikia huyo mwenye umesave Queen of your heart ni mshirika wa kanisa yako bado.
Si sahi.
Hmm?
Si sahi.
Mm.
Yeah.
Na mbona labda unakataa?
Sababu sahi nimekasirika.
Mm.
Yeah.
Tutafanyaje?
Mimi nilikuwa nataka kama ni vizuri tujue huyo Queen of your Heart ni nani.
Mhm. Na ukishamjua labda utafanya jambo lipi?
Sasa hapo mimi ndio nitajua tu kenye nitadecide tu mwenyewe. Maana yake sitapitia hii maisha ngumu hivi.
Hey, pastor. Mapasta wa siku hizi jamani, mnatuletea aibu ama mnaletea Mwenyezi, mnatia aibu kazi ambayo ni yenu pale. Na unajua kazi ambayo mnafanya si yenu, Mwenyezi Mungu amewatuma, si ndio pastor?
Ni kweli.
Sasa inakuwaje jamani? We inakuwaje sasa hivi we kanisani pale si unahubiria watu kuhusu mapenzi, labda unawaambia pale waache wawe waaminifu kwenye ndoa zao, ama wewe uhubirienge hivyo?
Na waombi yangu na wakitaka waende wasome katika kitabu ya Second Corinthians, First Corinthians.
Mhm.
Yes. Kuhusu 7:1 downwards inasema mwanamke anafaa kuwa chini ya mwanaume.
First Corinthians inasema nini? Mhm.
Hafai kuwa juu ya mwanaume. Yeye anataka kuwa juu yangu. Unaona anataka kunipiga na mimi ni mzee wake.
Mhm. Mhm.
Iwezekani. Mpaka mimi niwe na self defense. Yes.
So kufikia sasa hivi labda kuna mahali ambapo umesoma Biblia inasema kwamba mwanaume anafaa kuwa na bibi wawili labda.
Hakuna.
Mhm.
Kuna pale imeandikwa.
Mhm.
Hakuna.
Sasa hili tendo ambalo umefanya unajua ni how do you call this? Ni adultery, si ndio? Ama wewe unahitaji kulingana na fikra zako pale.
Ile naweza sema hivi.
Mhm.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke ule mwerevu hujenga kwake na mikono yake, na ule mfumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo huyu ni kama anataka kubomoa nyumba yake, kwa sababu anaona mimi si mtu kwa nyumba. Nikimwekea manguo hapo anaenda kuoshea watu wengine manguo zangu sikiwa pale. Hiyo siwezi kubali.
Mhm.
Siwezi kubali.
We? Ana pastor amekasirika ni kama anataka kwenda jamani. Pastor, hebu kuja reza hapa tuongee. Unajua wakati pastor ambapo tunakuja kufanya haya mambo tukisanitize streets, sisi tunahakikisha kwamba kama tumepata mtu anadanganya kwenye mapenzi ama si, ni mtu ambaye si mwaminifu kwenye ndoa, hatutaki mkosane vivyo hivyo mkienda. Kuna vile ambavyo tunatafuta suluhisho. Sasa suluhisho jamani, tutafuta njia gani? Juu unaona kuna mwingine hapa pia ni kama nitamsanitize nione kama hako mwaminifu kwenye mapenzi ama yeye bwana hako mwaminifu. So tutafanyaje pastor? Tufanye jambo gani? Unajua tukipata suluhisho itakuwa angalau tumetoa hii aibu. Juu unajua kuna watu tofauti kwenye maeneo mbalimbali wanaangalia hii video. Kuna yule labda ni mshirika wako wa kanisa yako anaangalia hii video. Na akipata kwamba kweli wewe ni mtu ambao una cheat kwenye mapenzi. Unajua ukisimama pale labda unamhubiria, unaona atakuona kama pastor kweli?
Hataniona kama pastor, ataniona mimi kama ni takataka kwake, na neno kama hiyo haitapenya katika akili yake.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile iko ni kuomba Mungu anipandilishe ili nikaweze kuingia kwa ile njia ambayo inastahili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naye mama watoto na mtaka nimhakikishie, nimwambie hivi, naye atii mume wake na tutaishi maisha marefu.
Mhm. Mhm. Wewe labda unasemaje?
Mimi kwa maisha yangu sitaki hata kumuona tena.
Mhm.
Hata ameniharibia jina sababu sasa kama ni pasta mkubwa kama huyu, tena nikianza kutembea si kama tu ataonekana tu hivyo.
Mhm. Mhm.
Mimi simtaki.
Mhm. So watoto utawafanyaje? Juu nasikia umesema ya kwamba hutaki tena pastor.
Unajua venye huwa wanasema mtoto huwa anastahili kukaa na mama yake hadi hiyo miaka yenye inastahili.
Mhm.
Kama atataka kuenda huko akiwa mkubwa ni sawa, lakini kwa sasa hivi sioni kama tunaenda.
Mhm. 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 Na nimesikia ukisema ya kwamba kazi yako ni kuosha nguo. Na pastor, mbona anasema ya kwamba kazi yake ni kuosha tu nguo jamani?
Hapana, huu mama ndio nimekuambia kwamba yeye ndio chanzo ya kutoka.
Mhm.
Sababu nilikuwa nimefungulia botiki kubwa sana.
Boutique.
Botiki ile manguo smart smart, hata hizi manguo alikuwa hii ni zile ambao si kuenda zilikuwa zinakaa huko, nikamwambia achukue.
Mhm.
Sasa yeye akaenda akaenda hivyo akaenda hivyo akaharibu biashara.
Mhm.
Sasa mtu kama huyu utamfanya aje?
Aliharibuaje hiyo biashara labda?
Alikuwa anakuja anapea watu wa kwao manguo.
Mhm.
Rafiki yake haikuja, badala ya kumwambia leta pesa, hii ni biashara, anamkopesha, inamaliza miezi 3.
Mhm. Mhm.
Sasa unataka biashara ifanyangu hivyo.
Mhm.
Biashara ifanyangu hivyo. Biashara ile nipe nikupe.
Mhm.
Ili sasa nipate ile profit niende nayo wapi?
Mhm.
Kesho kuleta zingine.
Mhm.
Sasa yeye kazi yake ni kupeana tu, kupeana, kupeana. Unakuja unapata botiki imeisha.
Na kufikia sasa hivi boutique iko wapi? Ulifunga ama Mhm.
Nishafunga. Nishafunga, nikaona hii hakuna haja, wacha nifunge.
Mhm. Ni kweli pastor amesema ya kwamba ulikuwa unachukua nguo kutoka kwa boutique, unaenda unapea watu wenu.
Hapo kusema ukweli huyo pastor ananiekelea.
Mhm.
Manake yeye ndiye alikuwa anakuja anachukua panties, bra, hizi nguo za wanawake.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anapelekea tu wao wenye anasema queen of my heart. Hata kuna wakati tumefurutana hapa na mwanamke mwingine hapo kwenye tunakaa kwa plot.
Mhm.
Anashinda tu anachukua nguo anampelekea. Sasa hata nilikuwa namuuliza, huyu mwanamke ako huko tunakaa na yeye kwa nyumba moja.
Mhm. Mhm.
Anajua mimi ndio niko hapa kwa boutique. Mbona asikuje hapa anunue nguo lakini wewe unachukua unampelekea?
Mhm. Mhm. Right. Pastor, ni kweli ulikuwa unachukua nguo za sehemu nyeti unachukua unapeana pale nje?
Hiyo ananiwekelea hizo. Hizo ni saki ananiwekelea. Mimi hizo siyo.
Mm.
Hiyo ananiwekelea.
Mm.
Kwa sababu anaweza ongea chochote. Unajua mwanamke akikasirika, anaweza ongea kitu yoyote tu.
Mhm.
Kujifurahisha.
Mhm. Sasa oh.
Ama kunipaka matope.
Mhm. So amekuwekelea.
Hiyo ni kuniwekelea na niwekelea.
Na mbona uliamua kufunga boutique? Mbona uliamua kufunga?
Nimefunga kwa
We, toka hapo mbele.
sababu nimeona biashara yangu pesa ile nilikuwa nimemfungulia ilikuwa worth than 70,000.
Mhm.
Na ni kama ni wakati niliingia kufanya stock taking nipata almost ile cash in hand ni pesa kidogo sana, hata yesi ifika 10,000.
Mm. Mhm.
Zile zingine zote ni mandini mandini mandini.
Mm.
Hata zingine hujui zilienda wapi manguo.
Mm.
Mimi nikasema acha nifunge.
Mhm.
Yeah.
Hizo vitu zenye anasema ni za uongo. Hebu muulize na ule mwanamke wa ploti alikuwa anapelekea nguo, alikuwa nani kwake basi?
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nasaidia jirani.
Ulikuwa unasaidia jirani.
Nilikuwa nasaidia jirani.
Hiyo sio kuchukua nini kwenda kuharibu biashara.
Nilikuwa nachukua nilikuwa nasaidia jirani.
Sasa unataka kuniekelea ni mimi nilikuwa napea masista.
Nilikuwa nasaidia jirani. Juu Biblia inasema kwamba ukiona jirani asilale njaa, wewe ukiona chakula kwa nyumba
Ulikuwa unasaidia jirani.
Na labda
yako.
Sasa hiyo ilikuwa chakula.
Pastor, ngoja niulize swali. Unajua Pastor, kwa familia kukiwa na kitu ambacho kimetokea pale, unajua una involve mke wako. Labda ulimkalisha chini mke wako ukamwambia nataka kusaidia jirani na hizi nguo ambazo unauza hapa kwa boutique. Ulimuuliza, kuna vile ambavyo ulimuuliza kabla hujafanya hivyo?
Sasa nitamuuliza na nikimwambia ni kisilani.
Mm.
Nikimwambia ni kisilani kwa nyumba. Sasa nitamwambiaje? Hata yeye ndiye amefanya huduma yangu iende chini.
Huduma gani hiyo nimefanya iende chini? Sababu wewe ndio umefanya huduma yako iende chini na kunini ma darling ma queen of your hearts. Hiyo si hiyo ndio dhambi kubwa hata kuliko yenye unasema nini. Na hata wewe hata ukumbuki hata siku moja. Unakumbuka wakati ulikalishwa na mapasta chini, ulikuwa umechiti na mtoto wa bishop. Hiyo umeisahau.
Pastor, ni kweli ama anakuwekelea kila kitu?
Ongea tu kweli.
Hmm?
Angalia sasa, angalia anapigiwa simu na nani? Angalia.
Nani amekupigia?
Angalia anapigiwa simu na nani?
Aona hata si mtu mwingine amepiga.
Wewe angalia.
Angalia ni nani?
Ndio huyo. Sasa daktari yake ni nani?
Angalia hata ona mkono wangu ni mgonjwa hapa.
Angalia. Angalia.
Mhm.
Nilipigia daktari simu nikamwambia daktari, hii mkono nilichomeka.
By the way ni doctor, sijui kama director unaweza ona.
Angalia tu vizuri.
Daktari unaweza zoom, director unaweza zoom.
Ona mkono, nataka tu angalie mkono wangu ni mgonjwa. Sasa niliuliza tu ni daktari alikuwa.
Naona. Mhm.
Wacha kuniekelea vitu.
Hebu nione.
Director, hebu shika simu, hebu kushika kamera ukuje.
Ni ukweli ona.
Hii si hakuna ugonjwa hapa, ni ile kuosha manguo kukivinyilia ina nini? Hiyo ni blisters.
Si maneno ya nini.
Hacha.
So hapa kuna
Ona hata kidole yenyewe hapa.
Kidole shida ni gani?
Ona. Hii ni kuvua nguo nimevua sana, huyu mwanaume hata anisaidie. Ona hadi kidole ni kutoka inatoka. Sasa hivi anataka tu kujieka tu. Na ananiona ni anani. Wacha tu nisiongee hata.
We.
Sitaki kuongea na kuongezea, maanake hata kidole yenyewe inaonesha, si tinadanganya. Mkono ndio hii.
Hii si ugonjwa.
Si ugonjwa, hii ni nini?
Hii si ugonjwa.
Hii ni nini? Ona hata kidole ni nini?
Hii ni aeri imena kuchoma. Hii si ugonjwa.
Aya. Umetake reaction gani kama wewe kama bwana wangu unaniona hata huyu mwanamke wangu anavua hizo nguo, wacha nimsaidie hata aache hizo kuvua nguo.
Si ugonjwa hiyo.
Ona venye niko mkono.
Wewe uliwahi niambia siku moja naenda kuosha manguo?
Sasa nitakwambia aje sababu ya
Wewe uliwahi niambia unatokanga tu unaniambia naenda huko. Wewe uliwahi niambia siku moja naenda kuosha manguo?
wewe umelala siku ngapi kwa nyumba ndio nikuje kukuambia? Siku ngapi umelala kwa nyumba ndio tukuje tukae chini tujadiliane nikwambie bwanangu, bibi yangu iko hivi na hivi. Ni siku gani?
Hebu niambie ni siku ngapi unalala kwa nyumba? Mtu anakuja analala siku moja, anaenda wiki mzima. Nitakukuta wapi unashinda ukiniambia umeenda ushirika?
Nenda kwa neno.
Naona amsikizane jamani. Nimejaribu kuona kama kuna vile ambavyo tutasikizana, amsikizani jamani. Sasa tutafanyaje? Huko uko ready kuleta huyo bibi mwingine mwenye umesave queen of your heart, tupige story hapa tuone kama mambo yataisha, yani tusuluhishe, tujue sasa unapenda huyu ama unapenda yule mwingine.
Mimi nilimwambia kwende, mimi naleta huyo mwingine. Kwende.
Utafanyaje?
Kuja hapa. Unaniambia nini? Kwa
Enda, utaenda kwenu. Utaenda kwenu, utaenda kwenu. Enda. Enda.
Mlete.
Enda. Enda.
We? Guys, nimeshindwa hii story itakuwaje? Jinsi ambavyo mmeona yule mwanadada kuna vile ambavyo amesema vibaya sana. Hebu acha nikimbie nimfikie pale nisikie kama atakuwaje. Unajua amesema vibaya sana, sijui anaenda kuoa watoto na ajimaliza. Acha nikimbie pale nimfikie nisikie itakuwaje. Director kuja mbio. Director kuja. Director, sijui kama unaona huyu mwanadada kuna vile ambavyo naona vile anajiongelesha kwenda huko, sijui itakuwaje. Acha tufike tuone mambo yakoje.